Hawapendi, kwa sababu wazungu wanaelewa kwamba uelewa hususan wa Mwafrika ni kelele unazoweza kupiga. Yaani unaona tu kabisa mwizi ameenda huko, anasema huyu kaenda huko, twende huko, huyu huyu twende huyu. Yaani zile kelele mpaka unasema macho yangu nini? Mbona mwizi mwenyewe nimemwona anaenda huko. Lakini kama mimi niwahi kuibia siku moja na vibaka hapo Mwanjelwa, kumbe na wale wanaosema wananisaidia kukamata mwizi, kumbe na wao ni wezi. Sasa ikawa uzuri, tulikuwa na mwizi mkuu ambaye hakupenda mimi, alikuwa anaitwa Makelele pale kama enzi za Makunguru. Yaani alikuwa anaitwa Makelele, lakini nikitaja hivyo watakuwa wanamfahamu. Sasa nimeibiwa mimi, baada ya kusema ni wadogo, muitisheni. Muitisheni. Sema ameshachoma nazo. Wanapeana ishara hizo kwamba aliyeshika hizo hela ameshaondoka nazo. Sema tuende tumfuate mpaka amrudishie huyu mtoto hela. 99 mwaka 99. Sasa tunakwenda hivi, ikabidi yule afuate, kwa sababu akasema msimpige, msifanyeje, ataenda tu kuonyesha kwa kuwa mimi nipo. Baadaye kuona Makelele mwenyewe na uzito huu. Mbio alianza kukimbia. Kumbe Makelele mwenyewe ameshagundua na watu wanamfahamu pale Makunguru. Kwa hakuna mtu anayesogelea pale kwa sababu anajua uwezo kusogea kumpiga mwizi kama Makelele yuko pale. Kwa hiyo mimi ninachojua kuna watu tuko nao wanamsindikiza kwenda kukamata mwizi, kwenda kutafuta hela zilipo, kumbe wote wale ni wamoja. Usimpige, usimshike, twende tu. Shamba Makelele likawa zito hivi. Haliwezi kukimbia, kwa akapiga tu hesabu. Tutaichanganya. Kumbe yeye ni mzito ila chocho anazijua. Kona anazijua. Ni taratibu ila anajua utakapokwamia ni wapi. Si unajua nyumba za Makunguru zile, unajua ni uchocho mkubwa, kumbe ndio ni nyumba, ni geti. Kwa hiyo mimi naanza kukimbia. Mwizi jamani, mwizi. Au wengine hawapigi kelele. Wanakimbia kimya kimya. Niko peke yangu, mwizi, mwizi. Baadaye nakuta, mbona namuona kaingia kule? Nakuta huyu huku, huyu huku, wamekaisha watatu, huyu huku. Wakiona mimi sijaenda kule. Au watatu wengine wako kama kwa nyuma. Unakatisha huyu huku, nikawafuata. Nikawafuata, nakuta hamna kitu. Limakelele liko nyuma huko. Taratibu nakuta lenyewe linapita tu. Mimi nimeingia huko, lenyewe linapita kwa nyuma. Nikasema huyo brother huyu ambaye yeye ameshaonyesha moyo huu, ngoja nirudi nimfuate. Kumbe yeye anajua tu kwamba hiyo chocho, hiyo chocho. Hiyo chocho kuna mahali utaenda kuingia. Hapana njia, mimi nazifahamu njia. Moja tu nikawa napita, wakikatia huko kiingia huko, najua tu hapa hakuna njia mbele, hapa hakuna njia mbele kweli. Mwisho wa siku narudi tu hivi naanza kulifuata. Nakuta nimeshamkuta mahali penye fence. Anajaribu kuruka, hamna, nikamshika nikasema mnanichezea mpaka mimi. Mimi nilimwambia mtoto mpelea. Ndio nilikuwa nampiga magumi pale, kwa na mimi nafika hapo kichwa na mguu. Kichwa hapo nikajaribu ni kichwa, ngumi na miguu. Yaani ilikuwa fujo, si fujo. Kwa hiyo wazungu walichokifanya ni sawa na wezi wa Makunguru. Yaani wao Biblia ni neno la Mungu, ila wanachojua Mwafrika ukimwambia the miracle, Mungu analeta pesa kwa miracle, zitakuja kwa miracle. Nimeonyeshwa usiku Mungu anakupa hela. Waafrika wote wanaanza kusubiri hela,